Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya, na kuombeni mlaiki, mshare na kusubscribe katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tuko hapa kuzungumzia mti wa maajabu, mti ambao ni ndulele. Ndulele kama unavyoona hapa jinsi ulivyo, ni mti ambao kwanza hapa Kenya huwa kuota kwake unaota maeneo mbalimbali au mpaka upandwe. Mfano huu wangu mimi nimeupanda, sawa, kutoka nimeutoa katika nchi nyingine kuja katika nchi ya Kenya, sasa ndio nikuupanda. Lakini huu mti unavyouona hapa ni kinga. Huu mti pia unavyouona hapa unafanya kazi nyingi sana za kitiba, lakini leo mimi nitakupatia siri ndogo na siri chache ambazo zinatokana na mti huu. Mti huu kama ndulele ni mti ambao mfano ukichukua mizizi yake saba, mizizi saba ya mti huu, kisha ukaichemsha vizuri, sawa. Baada ya kuchemsha vizuri ukakoga, ndugu yangu Muislamu, basi hapo unakuwa unaondoa manuksi yote unayokuwa, yani uliokuwa nayo katika mwili wako. Lakini pia huu ni mti ambao unaondoa nuksi za aina yoyote. Nuksi, tukisema nuksi ni mikosi, mabalaa, yale yaliyokuwa katika mwili wako yote yanapata kuondoka kupitia nguvu za mti huu. Ni mti ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweka maajabu makubwa. Na kuelezea huu mti huu ni baadhi, wachana na huu hapa, tunauzungumzia huu hapa. Lakini huu mti pia tunasema ni kinga ya nyumba, sawa, kwa maana ukichukua mizizi minne, sawa, ya mti huu na mizizi minne ya mti huu wa mbaazi, hapo ukachukua ukafunga pembe, yani sehemu nne, mti mmoja wa ndulele, yani mzizi mmoja wa ndulele, mzizi mmoja wa mbaazi, ukawa unafunga pamoja mpaka zifike zote nne, yani ukiwa umechanga hivyo. Baada ya hapo ukakwenda kuzika katika eneo lako, kwa maana pembe nne za fensi yako au pembe nne za nyumba yako, kwa nia kwamba mchawi akija apigwe bakora kwa namna ambayo hajatarajia. Itakuwa hivyo hivyo kama unavyotia nia. Lakini pia ndugu yangu Muislamu, huu mti huu, sawa, ukichukua mizizi yake saba, alafu mtu akawa anatumia, yule ambaye mwenye ugonjwa wa shango la ngiri, kwa maana kuna wale wakina mama wanaumwa na machango, sawa, wakati wao wa kuzaa au mtoto anapotea kwa njia mbalimbali ambazo yeye mwenyewe hajatarajia, basi huu mti una maajabu ya kuweza kuliondoa tatizo hilo. Lakini vizuri zaidi ni kuchukua mizizi hii na mizizi ya ndule ya yani mkunde kunde pori, sawa, mzizi wa mkunde kunde pori. Lakini baada ya kupata huo mzizi wa mkunde kunde pori, ndugu yangu Muislamu, utakachokifanya utachemsha. Baada ya kuchemsha, huyo atatumia kwa muda wa siku 7 mambo.